الحمد لله، الحمد لله له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وأمينه على وحيه، أرسله الله سبحانه وتعالى على حين فترة من الرسل، فأنقذ به من الجهالة وكثر به بعد القلة، واستقامت ببعثته الملة، وفتح به قلوبا غلفا وأعينا عميا وآذانا صما. نبي شرح الله صدره، ألم نشرح لك صدرك، ووضع عنه وزره، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهره، ورفع له ذكره، ورفعنا لك ذكرك، وعلى آله وصحابته الميامين الغرر، وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل ذكره في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yasema: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ibadallah, ndugu katika imani, leo hii ni tarehe 10 mwezi wa 11 ambao ni mwezi wa Dhulqaada, mwaka ikiwa ni mwaka 1443 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Mbele yetu ikiwa tumebakisha masiku 29 peke yake kwa ajili ya kudiriki siku tukufu ya Arafa. Anwani ya hutuba yetu leo itaangazia kunako ibada tukufu ya haji. Ndani ya aya nilizotanguliza kuzisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum inayofahamika. Miezi ya hija inajulikana, ni miezi ambayo haitakiwi kufafanuliwa zaidi kama ambavyo miezi mingine imezungumzwa sana, imebainishwa sana. Miezi ya hija ni miezi ambayo inajulikana, alhajju ashhurun ma'lumat. Miezi hiyo wanavyuoni wanasema ni Shawwal, mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqaada na siku 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Na baadhi wanavyuoni wakasema ni Shawwal na Dhulqaada na siku 9 za mwanzo ndani ya mwezi wa Dhulhijja, na wengine wakasema ni Shawwal pamoja na Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja, wote yani miezi mitatu mfululizo. Hiyo ndio miezi ya hija aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala akisema alhajju ashhurul ma'lumat. Nini maana ya haji?
Haji wanaviona wanatuambia alhajju lughatan alqasd, ni kukusudia. Kitendo cha wewe kukusudia, bila shaka ile ni haji kilugha, lakini kisheria wanasema ni kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu iliyoko Makka kwa ajili ya kuenda kutekeleza ibada makhsus, ibada maalum, zama ambazo ni makhsus, zama maalum, tena kwa kaifia fulani ambayo ni kaifia muayyana, kwa kaifia ambayo ni maalum inafahamika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabainishia watu ibadat za hija, bali akawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za hija, chukueni kutoka kwangu namna ambavyo mnapaswa kuhiji. Khudhu anni manasikakum. Ibadallah, ndugu katika imani, hukumu lhaji wajib, haji ni wajib, ni wajibu Waislamu kuenda kutekeleza ibada tukufu ya haji, na ulazima huu unapatikana ndani ya Qur'an, vile vile kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na ijma'u almuslimin. Ukisoma kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala yasema wa atimu alhajja wal umrata lillah, atimu alhajja wal umra, itimizeni itekelezeni hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di yasema, Allah mrahamu, ndani ya aya hii kuna fawaid chungu zima. Miongoni mwa fawaid zinazopatikanika ndani ya aya hii, wujubu alhaji wal umra, ulazima wa kutekeleza hija pamoja na umra. Vile vile pia aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ala nnas, Allah subhanahu wa ta'ala kawafaradhishia watu hijjul baiti, kuhiji nyumba yake tukufu, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kufika sehemu ile. Ni lazima wewe ambaye Allah kakupa uwezo uwe ni mwenye kufunga safari kwa ajili ya kuenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Walillahi ala nasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kukanusha kunako ulazima wa kuhiji, akakanusha akakataa ibada ile, basi atambue atahesabika kuwa ni mkanushaji, na wote ambao ni wakanushaji watambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na matendo yao. Fa inna Allaha ghani, Allah ni mkwasi, hana haja na matendo ya watu wale. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ndani ya aya hizi tunaona ya kwamba kutekeleza ibada tukufu ya haji ni wajibu, lakini wengi katika Waislamu, ikhwata na majib, zama hizi wamepuuzia ibada tukufu kama hii. Utakuta kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia uwezo wa kuenda kuhiji, lakini hawana mpango wa kujipanga kwa ajili ya kuenda kutekeleza ibada tukufu ya haji. Unamkuta mtu yule ana uwezo wa kujichanga kwa ajili ya kujenga nyumba, ana uwezo wa kununua gari, gari ambaye mathalan inatoka milioni 15, na gharama ya kwenda hija mwaka huu ni milioni 15, lakini mtu yuko tayari achange pesa yake, atoe pesa kwa ajili ya kwenda kununua gari yenye thamani ya milioni 15 hadi 20 hadi 30 hadi 40 hadi 50 hadi 60 hadi 100. Lakini mtu yule hana mpango wa kuenda kuhiji, hana mpango wa kuenda kutekeleza ibada tukufu hii ambayo ni ibada adhimu. Bila shaka ni kughafilika. Watu wameghafilika kunako umuhimu wa hii ibada. Watu wengi wamepuuzia ibada kama hii, hali ya kuwa ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kuwa ni miongoni mwa vile vitu ambavyo vimeujenga Uislamu. Manake hija ni ahadu arkani lislam, hija ni mojawapo wa nguzo za Uislamu, kwa hadithi ambayo ni sahihi iliyothibiti kwenye Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul bunya alislamu ala khamsin. Ibn Umar yathibitisha akisema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja zile nguzo, akasema shahadatu an la ilaha illa Allah, nguzo ya kwanza hiyo, wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya pili iqami sala, ya tatu itai zaka, ya nne hajjul bait, Ya tano saumu Ramadhan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana hija ni mojawapo ya nguzo za Uislamu, lakini leo hii wengi katika sisi tunashindwa kutekeleza nguzo hii, hali ya kuwa uwezo tunao. Allah subhanahu wa ta'ala katujalia uwezo, lakini mwaka wa kwanza umepita, wa pili, wa tatu, miaka kadhaa inapita, hauna habari wewe kwa ajili ya kujiandaa kwenda kutekeleza ibada tukufu kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesimama juu ya mimbar kama anavyosimulia Abu Huraira, hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim. Anasema khatabana, Abu Huraira anasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitupa khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha farada alaykum alhajja fahujju, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishieni hija, amewafaradhishia kuhiji enyi watu, fahujju, nendeni mkatekeleze ibada tukufu ya hija. Jamaa moja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akullu amin ya Rasulullah, kufaradhishiwa sisi hija ni kila mwaka? Fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Mpokezi anasema hata qalaha thalatha, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akamuuliza mara tatu, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah. Mtume amenyamaza. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lau ningelisema naam ni kila mwaka ingekuwa ni faradhi juu yenu kwenda kuhiji kila mwaka na msingeliweza swala hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum kathratu sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, jambo ambalo sijalisema ninyamazieni, msiliulize ulize. Jambo ambalo nimelinyamazia nanyi mlinyamazie, msije mkaliulize ulizia. Hakika kilichoangamiza wale waliokuwa kabla yenu ambaye ni alyahudu wa nasara, kathratu sualihim, ni wingi wao wa maswali, walikuwa wakikithirisha maswali kwa mitume wao, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na walikhtilafiana kunako mitume wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza masahaba akiwaambia, wa idha amartukum bishay'in fa'tu minhu mastata'tum, nitakapowaamrisheni katika jambo basi litekelezeni lile jambo kadri mtakavyoweza. Wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, na nikiwakatazeni jambo basi mketi mbali nalo. Hadithi hiyo iko kwenye Sahihi Muslim pamoja na riwaya zingine katika Bukhari. Vile vile riwaya ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma iliyoko kwenye Sunan ya Abi Daud pamoja na Sai na Ibn Majah na Imam Ahmad, Musnad Imam Ahmad. Ibn Abbas wasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa khutba, aliwatolea masahaba khutba, aliwahutubia akawaambia, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha qad farada alaykum alhajj, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishieni ibada ya hija, amewafaradhishieni Allah kuhiji. Faqama al-Aqra ibn Habis, sahaba moja alikuwa anaitwa Aqra ibn Habis, akasimama akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afi kulli amin ya Rasulullah, ni kila mwaka tumefaradhishiwa kwenda kutekeleza hija? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau qultu na'am la wajabat wa lamma istata'tum, lau ningelisema naam ingekuwa ni wajibu kwenu nyie kuhiji kila mwaka na msingeliweza. Kisha mwisho akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sahaba yule, alhajju marra, hija ni lazima ni mara moja, famazada fahuwa tatawwu, itakayozidi basi ni katika nini? Katika tatawwu. Hija ni mara moja kwa umri. Ikhwata al-amajid, hija ni mara moja kwa umri wako, ndio lazima wewe kuhiji mara moja kwa umri wako. Lakini jiulize mpaka hapo ulipo sasa hivi, Allah kakujalia umeshajenga nyumba iliyogharimu labda milioni 70 mpaka milioni 100 mpaka milioni 200. Sasa hivi Allah kakujalia una magari kadhaa, una magari karibia matatu manne ya kutembelea. Kila gari ukiangalia thamani yake ni milioni 15 hadi 20, lakini mpaka leo haujawahi kuhiji wewe. Allah kakujalia umeshika maeneo mbalimbali, huko Arusha una maeneo, Dodoma una maeneo, Mtwara una maeneo, Mwanza una maeneo, Dar es Salaam una maeneo, na kila eneo gharama yake thamani yake ni kubwa, kuanzia milioni 20 kwenda mbali, lakini mpaka leo haujafanikiwa kutekeleza ibada ya hija. Hivi unasubiri nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi haujui ya kwamba Ibada hii ni miongoni mwa mojawapo wa nguzo za katika za Uislamu? Ni kwa nini unazembea? Ni kwa nini unapuuzia hii ibada? Hautambui kwamba Allah amesema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin? Au ni haujui fadhila za wewe kwenda kutekeleza ibada kama hii? Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokisema, hadithi iliyoko kwenye Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Huraira. Yasema Abu Huraira, qala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa kayaumin waladatuhu ummu, yeyote ambaye atakayeweza kutekeleza ibada ya hija, kisha kwenye ibada yake ile akiwa anaitekeleza ile ibada, lam yarfuth, hajafanya machafu ya aina yote ile, walam yafsuk, wala hajafanya madhambi makosa. Yani rafath wanasema wanavyoni ni masala yote yanayohusiana na wanawake. Vile vile lam yafsuk, hajafanya madhambi kiujumla, rajaa ka yaumin waladatuhu ummu, mtu huyu atarejea kana kwamba ile siku aliozaliwa na mama yake. Ina maana atarejea nyumbani kwake hali ya kuwa hana kosa hata kidogo. Vile vile hadithi ambayo ni sahihi iliyoko kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Amr ibn al-As, alhajju yahdimu ma qabla, ya kwamba hija, wewe kitendo cha wewe kutekeleza ibada tukufu ya hija inakuwa ni sababu ya kuporomosha makosa yako yote yaliyotangulia. Angalia, hii ni fadhila ya kwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana unapohiji Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia makosa yako yote yaliyotangulia. Hivi ni nani katika sisi hataki kufutiwa makosa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na hii ni mojawapo kwa sababu inayopelekea wewe kufutiwa makosa yako. Aqulu qawli hadha hamdan li bari'il ibad thumma as-salatu was-salam ma naha fi lawhi al-hamam على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب وبعد. إخوة الأماجد، vile vile amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim kwenye vitabu vyao viwili hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, yasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Alhajju almabrur, hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanavyuoni wanasema ahsanu ma qila fi almabrur huwa almaqbul, bora ya tafsiri iliyofasiriwa almabrur ni hija iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote tufahamu vizuri masharti ya matendo ya mwanadamu kukubaliwa ni masharti mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa. Na maana ukihiji wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, pili ukahiji jinsi alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija yako wewe itakuwa ni hajjul mabrur. Hasa malipo ya hija ya namna ile, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mengine isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ukihiji kama alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyoamuru Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hija yako wewe malipo yako ni pepo ya Allah, na ndani ya peponi fiha ma la aynun ra'at wala sami'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ikhwata al-amajid, hadithi ya Abi Huraira iliyoko kwenye Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ni matendo yapi ambayo ni bora kuliko mengine. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa swali lile,